Yake ni neno ambalo limefanyiwa istinbat, limetolewa na kutoholewa kutoka katika asili ya watu kuwepo katika sehemu hii tukufu ya viwanja vya Arafa. Kwa nini? Kwa sababu katika viwanja hivi vya Arafa watu wanakuwa yuqirruna dhunubahum wa khatayahum, wanakiri yale makosa na madhambi ambayo wamemkosea Mola wao walioyafanya mbalimbali katika masiku yaliyopita. Kwa ndio maana ikaitwa siku ya Arafa, lianna an-nas yataarafuna wa yuqirruna dhunubahum, wanakiri yale makosa yao. Hadha al-ma'na al-awwal, maana ya kwanza. Na maana ya pili miongoni mwa maana ya neno Arafa wanasema summiya bihadha al-ism lianna hadha al-mawqi' yuqalu annaha ta'arafa fiha baina abauna au abawaina Adam wa Hawa. Ni sehemu ambayo kwamba waliarifiana, walifahamiana na kujuana kwa mara nyingine baba yetu Adam alayhi salatu wassalam pamoja na mama yetu Hawa radhiallahu anhuma. Kwa hiyo hii ni maana ya pili. Na maana ya tatu wanazuoni wamekuja kuelezea wakasema kwamba summiya Arafa lianna hadha almawdi' hadatha fiha ta'lim wa tawjih nabiyuna Ibrahim alayhi salatu wassalam an manasik alhajj. Ni sehemu ambayo ilitumika katika sehemu ambazo Allah jalla jalalu alimtuma Jibril alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kuja kuwafuza na kumwelimisha Mtume Ibrahim ambaye baba yetu kuhusiana na ibada tukufu ya hija. Kwa hiyo akawa anamuuliza hatua kwa hatua, arafta, je, umefahamu, umeelewa kuhusiana na hichi kinachoelezwa katika ibada ya hija? Fakana yuqiru nabiyuna Ibrahim alayhi salatu wassalam, naam, naam, ariftu au ariftu, nimefahamu au nimeelewa katika hili ulilonifunza. Kwa hiyo hizi ni maana tatu ambazo mashuhuri wanazuoni walizozielezea kuhusiana na Arafa. Almuhim, yoyote katika maana hii la yakhlu min madha, la yakhlu an adai amruna, haiwezi ikatufanya sisi kwamba tusiweze kufanya nini jambo letu. Tujalie kwamba hii ya mwisho kwamba ya Nabii Adam, Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambayo alikuwa anapata mafuzo mbalimbali kutoka kwa Jibril alayhi salatu wassalam, ndiyo sahihi. Na inawezekana ikawa ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu ambayo kwamba sisi tunatakikana mahujaji katika mwezi 9 tuweze kuwepo katika viwanja hivi. Hili la kwanza. Na katika hili kitoto A, kitoto B, nitapenda nizungumzie fadhila. Kwa nini fadhila? Nazungumzia fadhila kwa sababu siku zote unapokuwa unakifahamu kitu, ukakijua umuhimu wake, ukajua ubora wake, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba hichi kitu ukakithamini. Na ndio maana wanasema kwamba yule ambaye hakufahamu hawezi akakuthamini, si ndio? Hawezi akakuthamini. Kwa nini? Kwa sababu hakufahamu, hakujui, hakuelewi. Kwa hiyo na sisi ipo haja tukumbushane baadhi ya fadhila mbili tatu, ili tuweze kufahamu kuhusiana na fadhila na utukufu wa siku ya kesho biidhnillah. Watukufu mahujaji, siku ya Arafa tulisema kwamba katika darsa zetu za semina kwamba ni nguzo au wukufu Arafa ni nguzo katika nguzo za nini? Za haji. Wala yasihu alhajja illa bih, na haiwezi ikatimia na ikasihi ibada ya hija isipokuwa kupatikana kwa nguzo hii. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu mahujaji, tumetoka katika nguzo ya kwanza ambayo ya al-ihram, na hii tumeianza jana wakati tunatoka mahotelini usiku kuelekea katika Mash'ar al-Haram ya Mina, na leo insha Allah tumeanza kuingia katika mwezi ngapi? Mwezi 9, ambao ni ile siku Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyozungumza na kuielezea kwamba ni siku ya aina ya pekee yake. Ndugu watukufu mahujaji, tumeanza kuingia katika nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za hija. Arafa. Kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaizungumzia kwa upana kabisa, akaielezea fadhila zake, ubora wake, utukufu wake, na mengineyo ambayo yanaambatana na siku hii. Lakini kubwa zaidi, fadhila ya kwanza miongoni mwa fadhila ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizotuelezea kuhusiana na siku ya Arafa ni kwamba afdalu au ahabbu al-yawm inda Allah, ni siku iliyokuwa bora tukufu ya thamani mbele ya Allah jalla jalalu. Kwa nini? Kwa sababu siku hii ndio siku pekee ambayo Allah jalla jalalu huwakusanya viumbe mbalimbali, wanadamu kutoka katika sehemu tofauti, makabila tofauti, lakini pia mataifa tofauti. Halikadhalika Allah huwahudhurisha na kuwashuhudisha malaika alkiram wakiwemo Jibril alayhi salatu wassalam na wengineo, kuambia kwamba waangalieni watu wangu hawa au waja wangu hawa Wamekuja min fajjin amiq, katika sehemu tofauti, shughtan ghubra, yani wakiwa katika hali ya timtimu, wachafu, wanatoka na majasho, wanatoka na harufu, lakini kwa kuwa wamekuja katika hali hii wakinielekea mimi mja wao, basi mimi nakuambieni nyinyi malaika, ishhadu, kuweni mashahidi katika hili, anni qad ghafartu lahum, kwa hakika mimi nimewasamehe makosa yao yote. Kwa hiyo fadhila ya kwanza ni kwamba ni siku ambayo kwamba bora miongoni mwa masiku ambayo Allah jalla jalalu huwashuhudisha viumbe wake tofauti. Na imekuja katika sura nyingine Allah tabaraka wa taala aliposema katika aya wa shahidun wa mashhud. Almufassiruna rahmatullahi taala alaihim wakatafsiri kwamba washahidun wa mashhud, wa mashhud wakasema kwamba huwa yaumweshi yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Kwa nini? Kwa sababu ni siku ambayo kwamba Allah huwashuhudisha na kuwaweka mashahidi viumbe mbalimbali kwamba wale waliokuja katika viwanja hivi wamekuja kushuhudia na kuweza kutaka msamaha kwa Mola wao Jalla Jalalu. Kwa hiyo fadhila ya kwanza ni kwamba ni katika siku miongoni mwa siku zilizokuwa bora kabisa. Halikadhalika miongoni mwa fadhila nyingine inayopatikana katika siku ya Arafa, siku ya Arafa, ndugu zangu katika imani, Mtume swalla sallam wakati alipokuwa amesimama katika viwanja vya Arafa, wanazuoni almufassiruna wanatuambia kwamba ndiyo siku ambayo iliteremka akhirul aya, aya ya mwisho kabisa kuja kukamilisha na kutimiza dini ya nini? Ya Uislamu. Pale Allah tabaraka wa taala alipomwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islam dina. Allahu akbar. Hii aya tukiangalia katika tafsir za ulama rahmatullahi jami'an walivyoichambua na kuifafanua, wanasema kwamba asbab nuzulihi annaha nazalat fi wadi Arafa, iliteremshwa katika nini? Katika viwanja vya Arafa. Na aya hii alipoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba alipokuwa wanasomewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa walikuwa wanafahamu lugha ya Kiarabu vizuri, wakaona kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuashiria kwamba hakuna tena nini? Hakuna tena umri ambao tutakuwa naye kama ambavyo tulikuwa naye hapo awali. Kwa hiyo muda si mrefu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaweza akafariki. Na kweli taban wanazuoni wanatuambia haikupita masiku kadhaa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwaka ule akafariki. Kwa hiyo ni siku ambayo kwamba ilikuja ikateremshwa ndani yake aya ambayo imekuja kukamilisha dini yetu ya Uislamu. Kwa hiyo katika dini ya Uislamu sisi hatuna fursa ya kuongeza kile ambacho tunajitakia sisi, lakini pia hatuna uwezo wa kuweza kupunguza kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia. Kwa hiyo fadhila ya pili ni kwamba katika Arafat au viwanja vya Arafa ni kwamba Allah Jalla Jalalu ameteremsha aya ya mwisho miongoni mwa aya ambazo zipo katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an. Halikadhalika fadhila ya tatu miongoni mwa fadhila za siku ya Arafa ni yaum maghfirati dhunub, ni siku ambayo kwamba Allah Jalla Jalalu hutoa ofa, anatoa ofa kwa viumbe wake kwa ajili ya kuwasamehe madhambi yao na makosa yao. Ndugu zangu katika imani, kama ambavyo tumesoma katika hadithi iliyopita, kwa kurejea mahallu shahid, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba khairu dua dua yaum Arafa, kwamba dua bora ni dua ile ambayo ya siku ya Arafa. Lakini katika riwaya akasema kwamba pale alipowashuhudisha malaika kuambia kwamba angalieni, washuhudieni waja wangu ambao wanataka msamaha kwangu mimi, Allah Jalla Jalalu huwasamehe moja kwa moja bila ya kunini yote, kwa yule ambaye atakuwa ametubu toba iliyokuwa ya nasuha. Fadhila nyingine ya siku ya Arafa ni yaumu yurja ijabatu dua, ni siku ambayo waumini au Waislamu wanatarajia ya kwamba waweze kuweza kupokelewa maombi yao yale ambayo wanayaomba katika sehemu hii tukufu ya Arafa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwamba khairu dua dua yaumu Arafa, dua bora ambayo inaombwa kwa mja ni ile dua inayoombwa katika viwanja vitukufu vya Arafa. Na wanazuoni wakasema kwamba je, hal ay dua alladhi yad'u bihi al-insan sawa'an kana min shahr dhil-hijja au ghairi, je, ni dua yoyote anaweza akaomba mtu katika miezi iliyokuwa mitukufu kama huwa hija au hata dua nyingine?
La, sahih min ahli alilm annahu au alyuqsadu biha huwa yawmu almawqif alhujjaju fiha, ni ile siku ambayo kwamba mahujaji wanasimama katika viwanja hivi vitukufu vya Arafa. Kwa hiyo dua ambayo tutaiomba kesho biidhnillah katika viwanja vitukufu, maadam Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema si dua ya kuomba mabaya kama vile kukata familia, yani kutokuwa na mawasiliano na ndugu, au mambo yenye ya kumuudhi Allah na kumshirikisha, basi dua hii biidhnillah, maadam ni dua iliyokuwa sahihi, ni ya kheri, Allah anaitakabali. Kwa ndugu zangu katika imani, kesho tunakwenda katika sehemu ambayo miongoni mwa sehemu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameahidi kwamba Allah jalla jalalu anatakabali maombi yetu. Kwa hiyo insha Allah hii fursa tuitumieni vizuri, ndugu watukufu mahujaji. Aidha, katika fadhila nyingine za siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba yauma yaghidhu biha shaitan au Iblis la'natullahi alayhi. Siku ya Arafa, kama tutakumbuka pale Shekhi kwamba alisema katika sehemu hizi za viwanja vitukufu kwamba kuna jamaa tunapokuwa tupo katika sehemu hizi yeye haridhiki. Alikuwa anakusudia kwamba ni Iblis la'natullahi alayhi. Kwa nini? Kwa sababu Iblis la'natullahi alayhi amechukua ahadi kwa Allah ya kwamba yeye atakaa katika kuliani kwetu, kushotoni kwetu, kwa hakika katika njia iliyonyooka, ili ahakikishe kwamba anapata group la kuweza kuwa naye pamoja katika uovu na upotovu. Kwa hiyo siku ya kesho Iblis la'natullahi alayhi hukaa na kusikitika na kupandwa na hasira, kwa nini leo mkusanyiko wa aina hii wa kipekee umekuja katika sehemu hii ya Arafa na unamwelekea yule ambaye mimi nimemuasi na nimemwahidi kwamba nitamuasi mpaka pale ambapo kwamba itakapofika kiyama. Kwa hiyo anakuwa anahuzunika na kuumia sana katika nafsi yake. Kwa nini leo anaona watu ambao wanamuomba Mola wao, wanataka istighfar kwake yeye, lengo lake ni kuona kwamba tunaendelea katika maasi. Kwa hiyo siku ya kesho ni siku ambayo itakuwa inamkasirisha mno Iblis la'natullahi alayhi. Ama baada ya hapo, ndugu Waislamu watukufu mahujaji, kuzungumzia fadhila hizi mbili tatu, sasa nitapenda niingie katika nukta ya pili, nukta ya kuzungumzia matendo au amali ambazo anapaswa kuzifanya kila hujaji ambaye atakuwepo katika viwanja vile siku ya mwezi 9 ambayo ndo siku ya Arafa. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo anapaswa hujaji kuyafanya katika viwanja vya Arafa, awalan, kitu cha kwanza kabisa, atawajjuhi ila Arafa, atawajjuhi ila Arafa min tulu'i shamsi al-yawm at-tasi' min Dhul-Hijja. Kitu cha kwanza tunatakikana tuweke katika akili yetu kwamba hapa tulipo hivi sasa tuko Mina, lakini kesho biidhnillahi alfajiri pengine au asubuhi, sheria ya Kiislamu inatupasa sisi kwamba au inatutaka sisi kwamba tutoke katika sehemu hii taratibu kuelekea katika viwanja vya Arafa. Hili ni jambo la kwanza kabisa ambalo tunapaswa kulifahamu katika akili zetu kwamba kesho tutatoka hapa Mina, na tulisema kwamba Mina ndio kempu kuu, kwamba tukitoka Arafa na tukaendelea katika sehemu nyingine tutarejea huku wakadha. Kwa hiyo Mina hapa ni kama vile mastakimu ambao kwamba tunaweka mambo yetu kwa utulivu, lakini tunaenda katika kempu nyingine zilizokuwa ndogo ndogo. Kwa hiyo tutatoka hapa siku ya kesho biidhnillah asubuhi kwa muda ambao kwamba watakaotupangia wahusika wa hili, kwa sababu kuna mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Kuna mambo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Miongoni mwa hayo, kwa mfano, kama jana tuliona namna ya ujio wa mabasi, tuliambiana kwamba tutaondoka muda kadhaa, lakini hatimaye kukawa kuna mabadiliko wa hakadha. Hivyo hivyo katika namna ya kuondoka katika viwanja vya Mina kuelekea Arafa, utaratibu utakuwa na unatofautiana. Kwa hiyo ndugu mahujaji watukufu, kesho insha Allah tutaondoka kuelekea katika viwanja vya Arafa. Hili la kwanza. Lakini la pili, tukifika Arafa tutapaswa kufahamu kwamba kuna matendo ambayo yanataka au yanatakiwa kufanywa, ikiwemo kuswali swala ya adhuhuri jam'an taqdima.
Tutaswali swala ya dhuhuri na alasri kwa pamoja, kwa jamu, kwa kuzikusanya zote zina rakaa nne, maanake tutaswali mbili mbili. Kwanza tutaadhini adhana moja, tutaswali pia vile vile swala ya dhuhuri rakaa mbili baada ya kukimu, halafu tutakimu kwa ajili ya kukamilisha rakaa mbili za swala ya alasri. Kwa hiyo hizi tutaziswali wakati mmoja, tutazivuta kuziswali katika wakati wa dhuhuri, ndio inaitwa takdim. Takdim maana yake kutanguliza. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu hii ni fursa adhim ya siku ya Arafa. Alifanya hivi Mtume swalla sallama akimaanisha kwamba kwa kuwa utukufu wa siku ya Arafa unaanza hasa katika baada zawal, yani baada ya kuingia kwa dhuhuri, ili sisi tusishughulishwe na mengineyo, basi tunapaswa kwamba tuswali swala mbili kwa wakati wa dhuhuri, yani ya dhuhuri yenyewe rakaa mbili na alasri rakaa mbili kwa ndani ya wakati wa dhuhuri, ili muda wote baada ya swala tuwe na faragha ya kuweza kutoa malalamiko yetu, maombi yetu, kutaka kwetu msamaha kwa Allah, tuwe na muda wa kutosha mpaka pale nitakapozama jua. Kwa hiyo jambo la pili, tukifika pale insha Allah tutaswali swala mbili hizi kwa wakati mmoja, lakini tutaziswali ndani ya wakati wa dhuhuri, adhuhuri yenyewe na alasri. Kwa hiyo hili ni jambo la pili miongoni mwa mambo ambayo yanapaswa kuyafanya hujaji. Jambo la tatu ambalo baadhi ya wanazuoni wamelileta kabla ya lile la pili, wakasema kwamba an-nuzul bimasjidi Namra, an-nuzul bimasjidi Namra, lakini hadhihi sunna, intabih, hii ni sunna wala si lazima. Mtume swalla sallama aliposema hivi, kwa muda ule ilikuwa kuna uwezekano, kulikuwa kuna possibility ya kwamba watu wafike, lakini hivi sasa kutokana na zahma hatuwezi tukafika hivyo, illa fi halati adhaqt nafsi, katika hali za kuzikalifisha nafsi. Kwa hiyo sisi hatutakuwa na ulazima wa kwenda Masjid Namra, si lazima, tutabakia katika mukhayamati yetu, na hii kwa sababu ya usalama wetu. Jua linalotoka Arafa, sehemu ambayo kwamba ni ya jangwa, tunalifahamu sote, tutakwenda kuona kesho biidhnillah. Kwa hiyo tubakie kwa usalama wetu katika sehemu ya mahema na hatutokwenda katika nini, Masjid Namra. Na insha Allah, Allah atatulipa kwa nia yetu ya kubakia katika mahema kwa usalama wetu na kutekeleza ibada katika mazingira ya amani bila ya kuweza kufika katika Masjidi An-Namra. Kwa hiyo ni sunna hujaji kufika Masjidi An-Namra. Lengo na madhumuni nini? Ni kuweza kupata khutba. Na sisi khutba alhamdulillah, kama tulivyosema kwamba itakuwa inasomwa kwa kupitia mahema yetu. Kwa hiyo atasimama mmoja katika sisi atoe kalima ya wa'adh ya kuweza kutuadhi, lakini pia vile vile kutushajihisha, ya kutushajihisha targhib, lakini wa tarhib, na yale ambayo ya kutahadharishwa pia vile vile tunapaswa kutahadharishwa, insha Allah yatafanyika katika hema letu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuelekea katika Masjidu An-Namra. Thalithan au rabi'an, jambo la tatu, alwuquf bi ayi mawqi'in fi Arafa, yani kusimama na kuwepo katika sehemu yoyote ile katika viwanja vitukufu vya Arafa. Mtume sallama siku moja alipokuwa Arafa aliwaambia masahaba, waqaftu hahuna, mimi nimesimama hapa leo. Akasema wal mawdhi'u kulluha Arafa katika riwaya, au wa kulluha Arafa katika riwaya nyingine, kwamba nimesimama hapa lakini katika sehemu hizi zote ni Arafa. Vipi tutajua sehemu za Arafa? Tutazifahamu sehemu za Arafa kwa sababu wataalamu wamezidhibiti na kuweka borders, hudud. Kwa hiyo yote ambaye kwamba atakuwa nje ya pale, la yu'tabar bi annahu kana fi mawqif Arafa, hawezi akazingatiwa kwamba yuko katika viwanja vya Arafa. Na alhamdulillah viongozi mbalimbali katika taasisi zetu wanalichukulia katika hali ya umuhimu, hali ya juu, kwamba mtu asije akatoka nje ya sehemu ile. Lakini licha ya viongozi, watu wa vyombo vya usalama, ulinzi na usalama, askari, mara nyingi wanakuwa na wanawaweka watu katika mazingira ya kuweza kuwepo katika viwanja vya Arafa na kuwatahadharisha wasitoke nje ya Arafa. Kwa nini? Kwa sababu watakapotoka nje ya Arafa litakuwa lile lengo limekosekana. Kwa hiyo alwuqufu bi Arafa au wujud fi mawqi Arafa, kuwepo katika viwanja vitukufu vya Arafa. Rabi'an, jambo la nne, albiqa fi Arafa ila ghurubi shams. Albiqa'u fi Arafa ila ghurubi ash-shams, tutakaa katika viwanja vya Arafa mpaka pale jua linapokuwa linazama, na hivi ndio inavyotutaka nini sharia. Tutakujaona katika milahadhat na makosa ambayo kwamba yanajitokeza baadhi ya watu Ingawa hivi sasa si sana, kwa sababu kuna utaratibu maalum wa kuingia na kutoka Arafa, ni kule kuwahi kutoka katika viwanja vya Arafa kabla ya kuzama kwa nini? Kwa jua. Kwa hiyo jambo linalopaswa kulifahamu sisi kwamba katika matendo ambayo tutafanya tutabakia ndani ya viwanja vya Arafa mpaka pale jua litakapofanya nini? Litakapozama. Na hii ndiyo hija ambayo aliifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuanzia dhuhuri mpaka jua kuzama, huo wote ni wakati na ni fursa kwako wewe Muislamu kumlilia Mola wako na kukiri yale ambayo uliomkosea na kutaka msamaha kwake yeye, lakini pia kumuomba na yale ambayo ulionayo mbalimbali katika shida na matatizo. Aidha pia vile vile, khamisan, jambo jingine ambalo linahusiana pia na siku ya kesho baada ya kuzama kwa jua, inapaswa hujaji kufahamu kwamba as-salatu au yusalli al-maghrib wal-isha fi Muzdalifa. Anapaswa kufahamu hujaji kwamba tutaswali swala ya maghrib na isha katika viwanja vya Muzdalifa, sio Arafa. Arafa hata kama tutaondoka, kwa mfano jua limezama, maghrib imeingia, sharia haitutaki kuswali pale. Kwa nini? Kwa sababu tunatakikana tuelekee katika viwanja vitukufu vya Arafa, vya Muzdalifa, na huko ndiko ambako tutaswali swala ya maghrib na swala ya isha kwa kuzikusanya. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo hili ni katika mambo ambayo pia vile vile anapaswa kuyafahamu hujaji. Na utaratibu ni ule ule wa kuswali swala ya maghrib na isha. Adhana itakuwa ni moja, alafu itakimiwa, tutaanza na maghrib. Maghrib haipunguzwi vile vile rakaa tatu, alafu tutakimu kwa ajili ya swala ya isha, tutaswali rakaa ngapi? Mbili. Haya yote ni kwa sababu ya kutaka wepesi na sahali kwa yule ambaye yuko katika ibada tukufu ya hija. Ad-dinu yusr. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia dini ni nyepesi kabisa. Lakini halikadhalika miongoni mwa yale ambayo kwamba tunafanya au tutapaswa kuyafanya mahujaji baada ya kuswali katika viwanja vya Muzdalifa, tazawud bil hasa, tutatakikana tuwe na vijiwe, yani tuchukue akiba ya vijiwe ambavyo vijiwe hivi tufahamu kwamba usiku wa kesho ya siku ya Arafa, kuamkia kesho kutwa siku ya sikukuu mwezi 10, tukiamkia kesho kutwa yake biidhnillah asubuhi tunakwenda kurembea vijiwe. Kwa ili tusipate usumbufu, mapema kabisa tunatakikana uwe navyo. Na alhamdulillah katika hija ya mwaka jana kama sikosei, kulikuwa na utaratibu maalum, kila hujaji anapewa vijiwe ambavyo vimewekwa katika kifuko maalum, tofauti na zile hija za nyuma zilizopita. Hija za nyuma tulikuwa tunapokuwa tunatoka katika sehemu ya Arafa kuja Muzdalifa, tulikuwa tuna nini? Tunaokota vile vijiwe. Ala kullin, iwe vipo hivi vitu au hamna, lakini tutapaswa kuwa na vijiwe maalum, vijiwe hivi kwa ajili ya kurembea katika sehemu ya Jamarat ya kuamkia asubuhi ya mwezi 10 biidhnillah. Na utaratibu wa kurembea vijiwe vya mwezi 10 insha Allah tutarembea katika aljamra al-aqabatu al-kubra 7 hasayat. Tutarembea kwa kupitia lile jiwe kubwa la kurembea, kwa sababu yako matatu, kuna al-kubra, al-wusta na as-sughra. Biidhnillah haya yote tutaelekezwa na viongozi wetu, kwa sababu viongozi wetu wako makini sana kuhakikisha kwamba kila hujaji anaitekeleza ibada ipasavyo na ile hija iliyokuwa mabrur. Kwa hiyo tutakuwa na vijiwe 7, lakini hatutochukua 7 kama 7, tutakusanya kwa idadi ya zile siku ambazo tunapaswa kupiga. Kwa hiyo sisi tutapiga mwezi 10 asubuhi baada ya kutoka au kuamkia kutoka Muzdalifa, tutapiga mwezi 11. Mwezi 10 vijiwe vingapi? 7. Mwezi 11 insha Allah tutapiga vingapi? 21. 7 la kwanza, 7 nyingine ya pili, 7 nyingine ya tatu, jumla itakuwa ngapi? 21. Na mwezi 12 vivyo hivyo tutakuwa tunapiga vijiwe 21. Uki maximum vinakuja kama 49. Kwa hiyo hii ni hija ambayo kwamba faman taajjala, kama alivyosema Allah, atakayekuwa na haraka ya kuharakia. Na sisi mara nyingi tunafanya hija aina hii kwa sababu ya kuangalia dhurufu za watu tofauti. Kwa hiyo tutakusanya vijiwe vya idadi ya aina hiyo. La haraj ukizidisha idadi zaidi ya hiyo, hakuna tatizo. Umezidisha kwa mfano pengine 50, 60. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana ikatokea emergency kwa ndugu yako ukamsaidia pia vile vile, wa hakadha. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo katika jambo ambalo linapaswa kufahamika kwa hujaji katika yale matendo yanayofanywa kesho yaumu Arafa, Pamoja na usiku wake kwa ajili ya kuelekea Muzdalifa ni kuokota vijiwe vile vya kwa ajili ya kurembea sehemu ya Jamara. Sabian, yaqdi lailatun fi Muzdalifa hatta yusalli al-fajr. Jambo jingine ambalo linapaswa kulifahamu katika akili zetu mahujaji kwamba tutabakia pale Muzdalifa. Muzdalifa hatutoondoka, tutalala pale na tutaswali pale asubuhi biidhnillah. Tumefahamu? Lakini tutaswali pale asubuhi kwa wale wenye uwezo wa kuelekea katika sehemu ya Jamarat. Waliokuwa hawana uwezo kama vile wazee, kibaru sin au adhuafa, waliokuwa wana matatizo pengine ya kiafya au watoto, hao wote sheria imewaruhusu kwamba itakapofika muntasafu layl, katikati ya usiku, wachukuliwe na kurejeshwa katika sehemu ya Mina kwa ajili ya kuweza kupumzika, na badala yake watachukuliwa niaba ya vile vijiwe vyao ambao walipaswa kurembea wao, kwa kuwa wana udhuru, vitachukuliwa niaba kwa wale watakaokwenda kurembea mawe. Kwa hiyo hili nalo pia vile vile linapaswa kulifahamu kama sisi mahujaji kwamba insha Allah usiku wa kesho biidhnillah tutakuwa nalo, tutalala Muzdalifa na tutasali asubuhi pale. Kwa tukitoka Muzdalifa asubuhi moja kwa moja tayari itakuwa uongozi ushaika instruction mzuri. Wale ambao wenye udhuru watakuwa wameletwa huku na wale waliokuwa hawana udhuru watabakia pale pale Muzdalifa mpaka ataswali asubuhi, halafu tutaelekea Jamarat. Aidhan, jengine ambalo ndo la mwisho, thamina, hujaji ataelekea Mina, yani lijamrati al-akabatu au jamratul kubra. Ndio hili tulilolisema, yule ambaye atakuwa na siha na ana uwezo, hana shida yoyote, baada ya kutoka Muzdalifa atateremka moja kwa moja kwa ajili ya kuingia Mina. Kwa nini Mina? Kwa sababu jamara iko katika sehemu ya Mina. Jamara iko katika sehemu ya Mina. Ndio maana tukaambiwa kwamba yatawajjahu al-hujjaj baada khurujihim min Arafa au min mash'ar al-haram Arafa ila Mina lijamrati al-akabati al-kubra, kwa ajili ya kurembea hivyo vijiwe katika jiwe kubwa. Kwa ndugu zangu watukufu mahujaji, kwa ufupi haya ni katika yale baadhi ya mambo ambayo tunapaswa kuyafahamu kuanzia muda huu, kwamba kesho insha Allah tutakuwa nayo katika safari yetu ya kuelekea Arafa, lakini halikadhalika kuja kumalizia katika viwanja vitukufu vya Muzdalifa. Na jambo la mwisho ambalo nipenda nihitimishe kwalo kwamba tumesema kuna baadhi ya makosa ambayo yanakuwa yanajitokeza kwa baadhi yetu. Makosa haya sheria ya Kiislamu imekuja kuyakataza, hayapaswi kufanya. La kwanza miongoni mwa makosa yanayojitokeza katika siku ya Arafa, al-khuruj min Arafa qabla al-ghurub, kama tulivyosema, yani watu au mahujaji kutoka katika viwanja vya Arafa pasina udhuru wowote kabla ya jua kuzama, wakasema labda wanakimbilia Muzdalifa, pengine wapate nafasi au mfano wake. Hadhihi mulahadha wa min al-akhta'i ash-shai'a, ni katika makosa yaliyokuwa ya wazi kabisa ambayo hayapaswi kufanywa. Lakini nadhani kwa upande wa taasisi zetu alhamdulillah halitotokea hilo, kwa sababu hataondoka hujaji yoyote bila ya uangalizi wa viongozi. Kwa hiyo hili insha Allah kwa upande wetu halitotokea. Mara nyingi linatokezea au lilikuwa linatokezea pengine kwa kipindi cha nyuma kwa wale ambao kwamba walikuwa labda wanakuja kuhiji bila utaratibu maalum. Kwa hiyo katika ile kuharakia labda pengine afike Muzdalifa au mfano wake, walikuwa wanatoka na kuwahi kufika Muzdalifa kabla ya kuzama kwa jua. Kwa hiyo hili ni kosa katika makosa ambayo hapaswi hujaji kuyafanya katika siku ya Arafa. Lakini pia al-insiraf min Arafa, an-nuzul min kharij hududi Arafa, hujaji kutoka katika nje ya boda ya viwanja vya Arafa. Na hili tumeligusia kwamba haipasi sisi tutoke katika sehemu ile tunaotakikana kukaa kisheria tukakae nje. Na hii tutawaona baadhi ya watu wengi wanakuwa wanatoka, aidha pengine anakuambia mimi nakwenda Jabalur Rahma au katika Jabal la Arafa na mimi nende nikapande juu. Kwanza tufahamu ndugu Waislamu, kutokwenda katika Jabalur Rahma tutakwenda kuliona, kwa sababu katika ziara zetu hatukuwahi kuingia.
Katika sehemu tukufu za Arafa walikuwa wamefunga. Utaratibu hivi sasa umebadilika tofauti na miaka iliyopita. Kwa hiyo tutakwenda kuona pengine aidha tutakuwa karibu au tutaona kwa mbali hilo Jabalu Arafa, lakini utaona kathiru minan nasi yatazahamuna fihi, wa hadha min al-akhta'i shai'a wa qad yuaddi ila ad-darar ba'dhuhum ba'dha. Hili ni katika kosa lilokuwa la wazi. Haipaswi sisi kwamba lazima twende tukasimame katika sehemu ya Jabalu Rahma. Kwa sababu gani? Tutakuwa tunahatarisha sisi usalama wetu wa kiafya, na ukihatarisha usalama wako wa kiafya, maana yake huna utekelezaji wa ibada. Kwa Uislamu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia la dharara wala dhirara, usidhuru na wewe wala usikubali kudhuriwa. Nafsi yako inatakikana uihifadhi, na pia vile vile nafsi ya mwenzako, ndugu yako, hakikisha kwamba unaihifadhi. Tuko pamoja? Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu kwa experience, maana yake ametokea mambo mengi kule katika Jabal Arafa. Unakutia hujaji anatoka katika hema anakwenda, aidha pengine afya yake sio mzuri, na kule sehemu yote yenye mkusanyiko kunakuwa kuna nini? Kuna ile hali ya kukosekana kwa hewa iliyokuwa safi, na mara nyingine watu wanataka wapande kadri inavyokwenda katika ile Jabalur Rahma, na ile sehemu subhanallah ni kubwa sana. Lau kama mtu atadondoka kule akadondoka mpaka chini, si rahisi kuweza kupona. Sasa mtaona watu wanakwenda labda pengine wanaaniana kupanda. Hili ni katika kosa na makosa makubwa. Unaweza kuudhi nafsi yako, lakini pia ukaingia dhambi ya kumuudhi mwenzako. Kwa hiyo haina haja ya kujitafutia madhambi katika viwanja vitukufu vya Arafa. Ni aula na ni bora wewe ukakaa sehemu ukamuomba Allah tabaraka wa taala katika hali ya utulivu bila ya kumuudhi yoyote. Kwa hiyo hili ni katika makosa miongoni mwa makosa ambayo yanajitokeza katika siku ya Arafa. Lakini alkadhalika atazahumi watadafu'i min ajli as-su'udi ila jabal Arafa, ndio hilo tulilolieleza, yani kufanya rahma, fujo, kila mtu anataka aende katika sehemu hii ya Jabal Arafa. Hii si katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kufanya hivyo kwako wewe utasababisha maafa kwa wengine. Na labda kwa kumalizia, katika yale ambayo yanapaswa kuwa na tahadhari katika sehemu ya Arafa ni watu kuamini kwamba aliyekuwa hajafika katika Jabal Arafa dua yake haitokubalika. Wapo baadhi ya watu wana concept hii, wanasema ukifika Arafa, kama hujafika Jabal Arafa huwezi ukafanya nini? La yutaqabbal dua, haikubaliwi dua yako. Hili ni kosa ndugu zangu Waislamu. Tumesoma hadithi punde tu Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa amesimama Arafa akawaambia kwamba waqaftu hahuna, yani nimesimama hapa mimi katika sehemu ya Arafa, lakini wal mawdhi kulluha Arafa au wa kulluha Arafa, na hii sehemu nyingine yote iliyobakisha ya Arafa. Kama kukubaliwa kwa dua kwa siku ya Arafa, basi hata wewe uliyemo katika mukhayyama, maadam uko katika sehemu ya Arafa, insha Allah utakubaliwa. Kwa hiyo si sababu miongoni mwa sababu za kwamba labda mtu akienda Jabalur Rahma au Jabalur Arafa ndo dua yake itakubaliwa. Hapana, Allah jalla jalalu anakubali dua popote pale. Fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Allah anasikia popote utakapokuwa, hata kama umekaa katika kipembe cha khaima mukhayyama, umekaa mwenyewe ukawa unapitia na kusoma dua na adhkari mbalimbali na maombi mbalimbali, basi Allah jalla jalalu anasikia na atatakabali biidhnillahi azza wa jalla. Kwa hiyo tumeyatoa haya kama tahadhari, kwa sababu yanakuwa yanajitokeza, unakutia baadhi ya mahujaji wanakwenda kule. Kwa hiyo sisi tusifanye hivyo. Ibada ya hija si ibada ya fujo, kwamba labda mwenye nguvu aweze kumtoza dhaifu. Hapana, ibada ya hija ni ibada kama ibada nyingine ambazo zinahitaji kuziendea katika hali ya utaratibu na upole. Inshallah, kwa haya machache nitakapofikia hapa, nitakuja kuelezea na kuongezea Sheikh wetu Sheikh Khalifa, Allah muhifadhi pamoja na sote kwa ujumla, kwa yale ambayo kwamba yatahusiana na ibada tukufu hii ya hija. Allahu a'lam.
Jazakallah khair Sheikh Ishaq, na tumefaidika. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah ba'd. Watukufu mahajaji, kwanza nitoe bushra Kwamba tumeingia au tumefika siku ya mwezi 9. Mwenyezi Mungu atukubali, Allah atukubali na atupe uwezo wa kuifika hiyo Arafa, kwa sababu Arafa hasa kama sheria inavyoeleza kwamba inaanza baada ya zawali, kuanzia dhuhur mpaka maghrib, dhuhur mpaka maghrib, huu ndio wakati wa Arafa. Arafa haianzi saa 1 asubuhi, saa 2, saa 3, inaanza baada ya dhuhur kuingia mpaka ghurubi shams. Kwa hiyo watukufu mahujaji, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe hiyo kesho, na inshallah atatufikisha. Lakini kama yale aliyoeleza Sheikh Ishaq, kikubwa zaidi, kesho ni siku maalum yetu tumewekewa ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kesho ni siku maalum ya kuzitoa na kuzitaja shida zetu zote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kesho ni siku maalum ya kukiri makosa yako mbele ya Mola wako kwa siri na yeye akusamehe. Kesho ndiyo kesho, ni siku ambayo wengi waliitegemea kuipata, inshallah na sisi tutaipata. Sitaki kurudia aliyoyazungumza Sheikh Ishaq, lakini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alisimama pale Arafa katika Jabalur Rahma na akatoa khutba ndefu, khutba Hijjatul Wadaa, na miongoni mwa aliyoeleza kwamba aliyesema katika ile kipande chake kwamba waqaftu hahuna wal Arafa kulluha mawqifa, mimi nimesimama hapa, lakini hili eneo la Arafa lote hili ni sehemu ya kisimamo cha mahujaji watakaokuja baada ya mwaka huu mpaka miaka inayokuja. Akiwa na maana gani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Akiwa na maana kwamba watu wataongezeka, na yeye alihiji Mtume sallam na mahujaji wangapi? 100,000 inasemekana riwaya. Leo watu milioni 3, milioni 5. Arafa ni kubwa, haiwezekani kukusanyika pahali pamoja. Kwa maana hiyo, wewe ukishaingizwa kwamba eneo hili la Arafa, jua umefika Arafa, usitie shaka yoyote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba kithirisheni sana kuomba dua yaumu Arafa, wa khairu dua, na ubora wa dua ma qultu ana, nilosema mimi na mitume waliopita kabla yangu, ni kusema maneno haya au kusema dhikri hii, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, au la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaisema hii ndio dua bora aliyosoma yeye na walioisoma mitume kabla yake. Akiwa na maana gani? Akiwa na maana kama wewe hujui dua ya kusema kwa Kiarabu, sema lugha yako, halafu lete hii dhikri, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hebu tusomeni.
La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Naamini hakuna asiyejua dua hii, lakini ikariri kuanzia leo, ni dhikri bora. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema hii ndio dua bora.
Sio inafahamika lugha hii kwamba wewe kama wanachobora zaidi fanya, lakini yeye akasema ndio bora. Kwa maana hiyo zikusudie kesho kuzipiga zaidi ya 1000 hizi, sio inafahamika? Zipige zaidi ya 1000 kuanzia dhuhur mpaka maghrib, hakuna kulala kesho. Katika makosa ambayo yanafanywa na muhujaji, experience yangu, kufika Arafa kulalalala ovyo ovyo. Naomba kesho inshallah, sisi nilikuwa kwenye kikao hapa karibu kabla la asr mpaka saa 11. Inshallah sisi tutaondoka pengine muda kama tuliondoka kutoka mahoteli Maka kuja hapa, na hapa tutaondoka kwenye Arafa. Tutafika inshallah, tutasali alfajir Arafa inshallah. Na baada ya kusali Arafa hapo haijaanza, naomba nieleweke. Lala, ulale mpaka saa 3 4, chai itakuja, ili ikifika ile dhuhur usingizi huo umeisha. Tumeelewana jamani? Haya nayasema kwa sababu nina experience yake na najua watu wakifika kule dhuhur na alasiri pale wanaona kama washazoea kulala. Inawezekana hakuna kulala, usilale. Dua, kusanya dua zako zote, omba dua zako zote, kiri makosa yako. Sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam kaiita kwamba ni sayyidul istighfar, bwana wa istighfar. Naposema kwamba utaje madhambi yako, sio utaje siku fulani nilifanya kadha wa kadha. Ni hii sayyidul istighfar. Sikilize, Mtume sallam katufundisha hii istighfar, useme maneno haya, antakula Allahumma anta rabbi, ewe Mola, wewe ndio Mola wangu, la ilaha illa anta, hakuna mola isipokuwa ni wewe, khalaqtani, wewe ndio umeniumba, wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, mimi ni mja wako, mimi ni mtumwa wako, mimi ni mtumwa wako, na mimi niko chini yako kwa kila lolote uliloamrisha kati ya uwezo wangu. Abuu laka bi ni'matika alayhi, nakiri kwa neema ulizonipa mimi, wa abuu bi dhambi, na nakiri kwa dhambi zangu, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, kwa sababu hakuna anayesamehe makosa isipokuwa ni wewe. Ukisema maneno haya na yanakupitikia yale, basi Allah atakusamehe makosa yako. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Allah na nyinyi mko na yakini kwamba mtaitikiwa. Yeye Allah atuambia ud'uni astajib lakum, niombeni nikupeni. Kesho si siku ya mchezo, kesho ni siku ya kuweka azaim, ni kuweka hamasa, na zaidi soma dua wewe mwenyewe. Yawezekana pengine mwisho tutakuwa na dua ya pamoja, lakini mina sunna, katika sunna kusoma dua wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio unajua shida zako. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala makosa yako, muombe Allah akusamehe makosa yako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe afya, muombe Allah subhanahu wa ta'ala waongoze watoto wako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe maisha ya kheri hapa duniani na maisha mazuri huko peponi. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe wazee wako waliotangulia mbele ya haki. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala kazini kwako kuwa na amani. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala nchi yetu, sinafahamika, samahani kama nitakosea, kama itakuwa wengine hawapendi, lakini nchi yetu ni katika nchi yenye amani. Tuiombee dua amani nchi yetu. Maona mabalaa hayo yaliyoko duniani, tuombe dua. Na katika kuomba dua nchi yetu ni katika nini? Katika mapenzi ya tumefahamiana jamani, tuiombee dua, tuombee dua viongozi. Hii ni katika jambo la kheri. Kwa hiyo watu wa Islam, kesho ni dua. Naomba sana usifanye maskhara. Ikiwa umechoka kuomba dua, soma Qur'an.
Kwa sababu wakati unasoma Qur'an, qira'atul Qur'an, kisomo cha Qur'an nacho ni dua. Ukisoma Qur'an kwa wingi, Qur'an inakuombea dua au inakuombea dua unayajua na usiyoyajua. Soma Qur'an kwa wingi. Imefahamika jamani? Kwa hiyo alal aqal dhikri kwa wingi, la ilaha illa Allah la sharika lah, lahu mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Qur'an, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Naomba, naomba, naomba sana tuombe hilo ambalo nataka kulitanabahisha. Msamehe ndugu yako ili na wewe usamehewe. Kuna riwaya imekuja kwamba Mwenyezi Mungu hutangaza msamaha kwa waja wake isipokuwa kwa wale wenye uhasama. Kwa wale wenye nini? Uhasama. Mungu asema hao waache mpaka waelewane, ndio maghfira yangu na msamaha wangu utafika kwangu. Kwa hiyo wewe hata kama umekosewa, tangaza msamaha kwa ndugu yako ukiwa hapa. Umefahamika jamani? Usikusudie uhasama, kusudia kuondoa uhasama, kusudia kutokukata udugu, kusudia kuwa katika hali nzuri. Ukijisafisha moyo wako ukawa msafi, dua yako ni nyepesi kuitikiwa. Ikiwa wewe mzito kusamehe, basi na wewe utakuwa mzito kusamehewa. Sisi tumeeleweka jamani, eh? Tutangaze msamaha kwa kila aliyotukosa, kwa kila tulomkosa. Tumeelewana jamani? Inshallah. Kwa upande wa Arafa, mimi nagusa kidogo kidogo tu. Arafa kesho inshallah sisi tutakuwepo pale mpaka maghrib, na inshallah kutokana na ratiba ambayo tumeipanga sisi tutachelewa kidogo kuondoka pale kesho. Kwa pale tumeambiwa tusisali maghrib na isha, si ndio jamani? Kwa hiyo muda huo maghrib watu wanaondoka, sisi tutaingia vyooni. Kama mtu anataka kukoga atakoga, kama mtu anajiandaa kwa ajili ya udhu, tutakwenda kusali Muzdalifa. Imefahamika jamani? Muzdalifa, cha kufanya Muzdalifa kwanza ni mabitu Muzdalifa. Kulala pale ni wajib min wajibati alhajj. Kulala pale Muzdalifa yanafanyika mambo. Kwanza kusali maghrib na isha pale jamaan, sawa eh? Pili cha kufanya pale kuokota vijiwe kama alivyoeleza Sheikh Ishaq, sawa. Tatu, wadhkuru llaha inda almash'ari alharam, mtajeni Mwenyezi Mungu mash'ar alharam, ndio hapa Muzdalifa. Hapa mash'ar alharam ni wapi? Muzdalifa. Maulama wamekwenda kusema lazima hapa tumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi. Ala alaqal wewe hukumtaja Mwenyezi Mungu, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, ishakuondokea wajibu. Kama hukusema hivyo, wewe unatakiwa umeondoa wajibu. Sinafahamika? Inafahamika sana kwamba pale dhikri ziendelee, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Jamani, nazitaja hizi dhikri hizi nazipenda mimi kwa sababu katika aya surati Al-Kahf, almal walbanuna zinatul hayatu dunya walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, ni aya hii ambayo inaeleza kwamba wafasiri wengi wamekuja kueleza walbaqiyatu salihatu ni hizi dhikri tano. Hebu tusemeni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Hebu tusemeni tena,
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah.
mashaallah. Hii ndio walbaqiyatu salihat.
Sahaba mmoja Abu Dharr anasema, niliposikia kwamba hii ndio walbaqiyatu salihat, akaapa asema la usabbihanna Allah wala ukabbiranna Allah wala ulahihanna Allah, asema nitamsabihi Mwenyezi Mungu, nitamtukuza Mwenyezi Mungu mpaka atakaponiona mtu huko nje aniona kwamba chizi kwa kusema maneno haya. Hata kule nje subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata. Hata kama utaonekana chizi, lakini mbele ya Allah wewe ni adhim. Basi inaeleweka. Mash'ari al-Haram, dhikri hizi ziongezeke. Jambo la kwanza kusali maghrib wal isha, jambo la pili kokota vijiwe, jambo la tatu nini? Dhikri, wadhkurullah inda al-mash'ar al-haram, na jambo la nne mabitu Muzdalifa, lazima pale kulala. Na katika sehemu ambayo zote hatutishani, lakini tuambiane ukweli, ni Muzdalifa. Kidogo ngumu. Sheikh Sharifu anacheka pale, ana uzoefu kidogo. Ngumu kidogo, ngumu kwa ajili ya vyoo, hakuna hema, kuko wazi, yawezekana ukakuta busati, yawezekana usikute busati. Lakini kuanzia mwaka jana wametuwekea mabusati pale. Umefahamika jamani? Vyoo kama hapa unaona moja, kule itakuwa 11. Inafahamika lugha hii? Ndio maana mimi nikachagua kidogo tuchelewe kule, tubaki kule Arafa, watu wenzetu wanaondoka, sisi tujihasue hasue kule kidogo tu, tujisafishe safisha, waondoshe saka, tujisafishe safishe tukiwa kule Arafa, kwa sababu vyoo itakuwa vipo vingi. Tujisafishe tukija pale Muzdalifa tusiwe na shida sana ya nini, ya vyoo. Tumeelewa jamani? Kwa hiyo kulala pale ni jambo la wajib min wajibati alhajj. Baada ya hapo kusali salatul fajr maeneo yale. Hapa Muzdalifa zamani ilikuwa kuna wadi Muhassir, inaitwa wadi nini? Muhassir. Ilikuwa hatutakiwi tukae maeneo yale kwa sababu sehemu hii ndio walioangamizwa. Mfalme gani yule? Abraha wa wapi? Wa Yemen, aliyokuja kutaka kuivunja Al-Kaaba. Sawa? Sura maarufu ambayo imesomwa hapa sala maghrib, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, ni maeneo haya walioangamizwa hawa ashabul fil hapa Muzdalifa. Hapa kisa kirefu, lakini hatuna muda wa kukuelezea, lakini alaqal huyu bwana alikuja kutaka kuivunja Al-Kaaba, eti watu wakafanya ibada hii ya hija Yemen, huku wasifanye tena, kwa sababu ndio alikuwa na super power siku hizo. Babu yake Mtume akamwambia, sikiliza, nipe siku tatu tu, nitoe watu, nitoe wanyama, Al-Kaaba ina mwenyewe atailinda. Almuhimu, kilichofanyika pale, Mwenyezi Mungu akawaadhibu wale kwa kuteremsha hii sura, kwa kutufahamisha sisi. Alam tara, ipo huoni, kaifa faala rabbuka, Mwenyezi Mungu Mola wako aliofanya bi ashabil fil, alivyowafanya watu wa fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, hakuvifanya vitimbi vyao kwa madhalili. Walitaka kuwa na vitimbi gani? Kuvunja Al-Kaaba, eh? Mungu akafadhalisha. Alam yaj'al kaidahum fi wa arsala alaihim tayran ababil, Mwenyezi Mungu akawaletea ndege kutoka huko alikotoka. Ndege wanaitwa ababil. Ababil, videge vidogo hivi, mpaka sasa vipo videge hapa Maka, vipo ababil. Mungu akawaletea vile kama majeshi, walilahi junudu samawati wal ardh, si ndio jamani? Allah ana jeshi lake. Wa arsala alaihim tayran ababil, wanafanya nini? Tarmihim bihijaratin min sijil, wakawa wanalengwa vijiwe kutoka sijil, kutoka motoni. Kijiwe kile Mungu anatuhadithia, faja'alahum ka'asfin ma'kul, wakajaliwa au wakawa wale, kile kijiwe kinampiga mmoja kwenye nini, kichwa chake kinamyeyusha kama lami, mpaka tembo anayuka kama chakula kilicholiwa kikatapikwa, wakaangamizwa wote.
Hii mkisoma sura hii maeneo hayo Muzdalifa, kesho kutwa alfajiri tutapita, lakini sasa wameondoa ile athari, huwezi kuijua hasa. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo suala ambalo nataka kulielezea nyingine ni kwamba mara tu baada ya kuondoka pale Muzdalifa, kule Arafa tutapanga sisi kabla ya kuja Muzdalifa kwamba wale wasioweza kwenda kupiga jamra, kupiga mawe, sawa, Jamratul Kubra lile kubwa ambalo tumeelekezwa kama hizi tatu, 1 2 3. Angaliani hizi nguzo, mnaziona? Tutakapokwenda sisi tutatokea huku, tutaacha ya kwanza hatutapiga, ya pili hatutapiga, ya tatu kule ndio tutapiga. Katika hiyo ndio tutakopita. Tumeelewa jamani? Hii ya kwanza ambayo tunatokezea huku ndio sughra ile, ya pili wusta, ya tatu kubra. Siku ya kwanza hizi mbili hatutazipiga, tutapiga ile kule. Vijiwe vingapi? 7. Sasa inshallah tutapanga wale ambao hawataweza kwenda tutaweka kwenye mahema, na wale wengine ambao wataenda kupiga mawe mpaka kwenda kufanya tawafu ifadha. Kutoka pale Muzdalifa pale ndo gari tutasema bye bye gari. Kutoka pale Muzdalifa pale hapa mpaka Arafa tutachukuliwa kwa magari, Arafa mpaka Muzdalifa tuletwa na magari. Tukifika Muzdalifa gari hamna tena. Kwa hiyo kuanzia pale wapi Muzdalifa mpaka Jamarat wastani wa kilomita 5. Kilomita ngapi? Shanodo, kilomita ngapi? 5. Na kutoka pale Jamarat mpaka Maka wastani wa kilomita ngapi? 7. Kilomita ngapi? Siwatishi, lakini nawaambia kweli. Lakini msiogope, mwendo wa saizi ya kati tunakwenda, na naamini wengi wataweza, lakini wale ambao tutawashauri kwamba hawawezi watusikilize, kwa sababu tunajua humu njiani kuna nini. Viongozi watakaa na tutaliratibu vizuri na tutawauliza, na inshallah mambo yatakwenda vizuri. Tumeelewana jamani? Kwa kikubwa zaidi, hija yote kesho. Kesho tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe.
Amin.
Mwenyezi Mungu awape afya na siha na awape furaha, na kikubwa zaidi, viongozi wenzangu wanaomba katika dua zenu zote mutuombee na sisi tuwe na ikhlas, tuwe na ikhlas ya hii kazi tunaoifanya, ya hili jambo tunalolifanya, tuwe na nini?
Ikhlas.
Ikhlas, ili Mwenyezi Mungu na sisi atulipe malipo ya kujiweka chini kwenu, na sisi tupate fadhila zile. Tunamuomba Allah na sisi tunaombeni, mutuombee dua, dua zenu zote. Tumeelewa jamani? Mutuombee dua na muiombee dua jumuiya. Mwenyezi Mungu aipe ikhlas vile vile ya kuweza kuwahudumikia mahujaji au dhuyufu Rahman kwa uzuri zaidi. Nyinyi munaitwa dhuyufu Rahman, munaitwa wageni wa nani? Wa Allah. Na sisi tunapowahudumikia wageni wa Allah, yule Allah atatufanya nini? Atatupenda. Ndio hivi tunavyofanya sisi, kwa sababu nyinyi tunajua kwamba ni wageni wa Mungu, na kwa vile Mungu atutuma tuwahudumikie, tunawahudumikia. Kwa hiyo tunaomba dua, tuwe na ikhlas. Ukiwa na ikhlas, jamaa ili shetani ili halitaweza. La ghuyannahum ajma'in illa ibadaka al-mukhlisun. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hilo. Inshallah tutaelekezana mengine, na lakini zaidi utaratibu wa kuondoka hapa, baada ya kusali tutakunywa chai, tutapumzika.
Hamna matayarisho makubwa, na kikubwa zaidi tutawapa taarifa, lakini yawezekana muda wa kwenda Arafa ni kama ule muda tulioondoka katika mahoteli kuanzia saa 9 kwenda zetu Arafa au chini ya hapo kidogo. Tumelala jamani? Kwa tuwe tayari inshallah. Wa jazakumullahu khair wa barakallahu fikum. Na kama kuna suala japo mawili tuulizane, tuadhini na tusali isha. Kuna mtu ana swala lolote? Naam, Sheikh Masud. Shukrani Sheikh Masud. Hivi vibegi vipi tuviache kesho? Ikiwa havina vizigo vikubwa tunaweza tukavichukua, ikiwa havina. Lakini ikiwa vikubwa basi vitatuhangaisha katika safari yetu. Tuviweke hapa hapa na pahali pako salama. Lakini kama kuna vile fitna, unajua fitna, tusiziweke hapa. Inama amwalukum wa auladukum fitna, tusiziweke huko. Kama vikoba vidogo vidogo tuweze kuvichukua. Mimi mwenyewe kama hivi navichukua hivi, unaviona hivi, navichukua hivi. Kwa hiyo ikiwa kubwa sana usilichukue, kwa sababu safari ni ndefu, safari ni ndefu kidogo. Jazakumullahu khair. Swali jingine, jazakumullahu khair. Kauliza swala la kihikma, akasema kama yeye miguu inamuuma Arafa anaweza kukaa? Nafikiri ile hatukulisherehesha jamani, mtatusamehe. Wukufu Arafa, kisimamo cha Arafa hakina maana kwamba usimame tu. Umefahamika jamani? Kaa muda mwingi, simama muda mchache. Wukufu Arafa ilivyokusudiwa ni ile kukaa maeneo yale ya Arafa, lakini mina sunna kusimama baadhi ya wakati ukaomba dua. Umefahamika eh? Lakini unaweza wadhkurullah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Kwa maana hiyo unaweza ukasimama, unaweza ukakaa kitako, unaweza ukalala kidogo kama mgongo umechoka, uko na mdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumelala jamani? Vizuri. Swali nyingine? Naam.
Wakati tuko Arafa tutakuwa tuko kwenye mahema kama hivi au tutakuwa tuko kwenye milimani?
Jazakumullahu khair. Arafa tutakuwa katika hema kubwa, tumeshagawa, tutakuwa na wenzetu sisi 178 na wenzetu watakuwa kama 90 na ngapi, tutakuwa kama 270 katika hema moja. Umefahamika eh? Na hema ya Arafa ni makubwa, sio kama haya. Wanaume tutakuwa mbele na wanawake watakuwa nyuma, itakuwa hakuna hijab inshallah. Na baada ya dhuhuri tutatoa khutba ili baada ya hapo watu waweze kueleza masuala ya dua. Kwa hiyo tutakuwa katika hema kubwa na mahema mazuri inshallah. Naam. Inshallah kwamba kwanza tumuombe Allah atupe afya. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afya wal mu'afata daima fi dunya wal akhirah. Emergency inaweza kutokea wakati wowote. Tajua vipi? Kwa vile tuko wengi tusaidiane, lakini anayejiona dhaifu sana basi tutamshauri bora abakie hapa ili safari iendelee, kwa sababu kutokwenda kwake mwezi 11 tutakwenda kupiga mawe na yeye, si mbali kutoka hapa mpaka Jamarat kilomita 3, atakwenda atarudi. Umefahamika? Mwezi 12 ile tawaful ifadha, tumesema jamani, tawaful ifadha si lazima kuifanya mwezi 10 wala 11 wala 12.
Umefahamika jamani? Mwezi 10 tunaenda kwa wale watakaoweza, lakini wasioweza, na nawashauri wale wasijioshe sana, watarudi mwezi 12, siku ambao watachukuliwa na magari hapa kurudi wapi? Kurudi hoteli, alafu watakwenda kufanya tawafu al-ifadha wakiwa wakishafika kule inshallah biidhnillah. Tumeelewana jamani? Mwenyezi Mungu atupe afya inshallah. Kingine nasi tutasema naam, kingine tumefahamu somo. Mimi sitaki niseme maneno mengi. Kesho ni siku ya dua tu, baada ya dhuhuri mpaka maghrib dua. Ni kuombe sana, na sitokubali kama kiongozi ulale ovyo ovyo. Hata ukilala nitakuja kuvuta mguu mimi. Tumeelewana jamani? Nitakuvuta mguu mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, yuko unisikilize, nitakuacha. Lakini nitajitahidi au tutajitahidi viongozi kuhakikisha kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atangaza msamaha Mwenyezi Mungu kesho, shuhudieni waja wangu nimewasamehe hawa wote hawa, na watu wa motoni na waingiza peponi. Ibilisi akishafanya kazi miaka 50 60 kwamba ili mwenzangu, halafu kesho anakatisha tamaa. Unafikiri tuiache fursa hiyo? Hatuiachi. Wallahi Mwenyezi Mungu atawasamehe nyote tukiwa tayari kusamehewa.
Amin, amin inshallah.
La taknatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Mungu asamehe makosa yote. Msione yani Ibilisi anaweza kujia katika hiyo heramu yako akakwambia, wewe umemkosea sana Mungu, hata uombe vipi usamehewe wewe. Hata akakujia akakwambia maneno hayo, wallahi Mwenyezi Mungu atangaza msamaha, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, lakini tuwe tayari kusamehewa. Tumejamani, tumeelewana siku hii? Ibilisi anaweza kupitikia kesho akakupa usingizi, akakupa umchukie mwenzako, akakuondoa katika fikra, au likaja jambo la nyumbani ukalisikia akakuondoa katika laini kabisa. Wajua mashetani wana mawasiliano hawa. Tumeelewana jamani? Isikufike kesho inshallah, isifike mimi na wewe. Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah. Jazakumullahu khair. Shukran. Naam. Naam. Shekhe anasema akapoteza mfuko wake. Jamani, mwenye mfuko ambao si wake ainua, hebu inuka inuka. Asema toka alipokuja mfuko wake hauoni, mfuko ule wa mgongoni kama huu. Jamani, mfuko wake hata mimi viatu vyangu vimechukuliwa. Almuhimu kwamba tusaidiane inshallah. Ndio huo. Jazakallahu khair. Na mimi na viatu tunachukuliana viatu inshallah. Visharejeshwa? Alhamdulillah. Naam. Inshallah. Jamani, tunawapendeni sana. Mwenyezi Mungu atupende. Tukitangaza mapenzi sisi, basi Mungu atatupenda zaidi. Kila mmoja mwambie mwenzako nakupenda kwa ajili ya Allah. Nakupenda kwa ajili ya Allah. Jazakumullahu khair, barakallahu fikum. Khalid, njoo. Na jamani, mtu kama atachukua kitu si chake, bora amwambie mwenzake kwamba jamani, lazima hivi viatu kuliko kuchukua kutoka tu, kwa sababu yeye atavitafuta baadaye itakuwa tabu. Bora tuambiane inshallah. Tusichukue hicho. Lete lete lete. Asante sana. Hiki hatuchukui jamani, eh? Tunaviacha hapa hapa. Inshallah kesho kutakuwa na vyakula maalum kule Arafa. Mwezi 10 tutapiga jamarat. Takwenda wapi? Maka kufanya tawaf. Baada ya kumaliza tunarudi hoteli. Siku mko wenyeji sasa hivi mnajua vizuri. Mnarudi hoteli mnapumzika. Magharibi ndio tutaondoka pale kuja zetu huku. Chakula kitakuwa kule kule inshallah siku ya mwezi 10. Tumeelewana jamani?
Amiri Sheikh Suleiman, karibu sana.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا